Haya, silaha zote za Mungu ndio somo ambalo tunaenda nao leo kama sehemu ya pili ya namna ya kushughulika na dhoruba za maisha. Kwa wale ambao hamkuwepo, somo liko YouTube kwenye akaunti yangu ya Pastor Ibrahim Amasi. Ni la muhimu sana kulisikia, namna ya kushughulika na dhoruba za maisha. Kwa hiyo leo niliwaahidi last week, in fact point ya mwisho ya namna ya kushughulika na dhoruba za maisha, point yangu ya mwisho ilikuwa ni vaa silaha zote za Mungu. Vaa silaha zote za Mungu. Hiyo ni point ya mwisho. Ehe. Kwa hiyo andika hapo, point yetu ya 4 ni vaa silaha zote za Mungu. Namna nzuri ya kushughulika na dhoruba za maisha, unapaswa kuvaa silaha zote za Mungu. Sasa niliacha hii point kwa sababu Roho Mtakatifu aliniwekea msukumo, nilikuwa nawafundisha hapa hapa, niambia usitaje tu hiyo point kama kuitaja, ifundishe ili ieleweke. Sasa leo nisaidie kuandika kwa herufi kubwa silaha za Mungu. Silaha zote za Mungu, silaha za Mungu. Andika tu silaha za Mungu. Silaha za Mungu. Sasa tutaangalia hizo silaha. Almost ziko silaha 7. Tutaziangalia leo. Hivi ndio vitu vya kuvitumia katikati ya changamoto. Kila wakati uko kwenye mazingira fulani unataka kutoka, hivi ndio vitu vya kuvitumia. Hizi ndio silaha za kuzitumia. Haya. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 kwa utangulizi wa hii point hadi wa 12 kwanza. Tutasoma hii mistari mitatu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12. Naomba kila mmoja afungue Biblia yake. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12. Kila mmoja afungue Biblia yake, ni muhimu sana. Fungua Biblia, fungua Biblia. Nisaidie kwenda kwa spidi, fungua Biblia kwa spidi. Biblia inasema maneno, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maneno ya muhimu sana ambayo anasema hapa Paulo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Unajua Biblia inasema ya kwamba azimiaye siku ya tabu nguvu zake ni chache. Sasa Biblia inakuambia unapaswa kuzidi, unapaswa kuwa hodari katika Bwana na unapaswa kuwa hodari katika uwezo wa nguvu zake. Very important. Mithali sura ya 28 mstari wa 10, Biblia inatuonyesha kwamba ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache. Sasa angalia huo mstari wa Efeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 12. Biblia inasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Kwa hiyo maana yake kama anayezimia siku ya tabu nguvu zake ni chache, basi kila siku ya maisha yako, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, unapaswa kuongezeka nguvu. In fact, maombi ambayo tulikuwa tunaomba hapa dakika chache zilizopita ndio yanapaswa kuwa ni maombi yako ya kila asubuhi. Unapaswa kujichaji kila wakati. Niulize swali moja rahisi. Simu yako inaweza kutumika kwa mwendelezo miezi miwili mfululizo, tuache miezi miwili, siku mbili mfululizo bila kuicharge? Mnipe ushirikiano tafadhali. Inaweza kufanya kazi kwa siku mbili bila kuicharge? Sasa kama vitu ambavyo tunatembea navyo ambavyo vina uhai, vinakuonyesha hata kanuni za kiroho ya kwamba kama simu haiwezi kukaa siku mbili bila kuchajiwa, maana yake na wewe huwezi kukaa siku mbili. Kama simu haiwezi kukaa siku mbili bila charge, ili lete mawasiliano mazuri zaidi. Vivyo hivyo na wewe pia, kama siku zinapita mbili hujachajiwa, nayo ni changamoto. Nayo ni changamoto. Kama simu yako yenyewe inakuonyesha kanuni za kiroho, lazima uiweke charge ukiwa unalala ili iamke ikiwa na charge. Basi ni muhimu sana ukiwa unalala, ukiwa unaamka, kujiweka katika mazingira ya kuongeza charge. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sasa nitaelezea baadhi ya vitu hapo. Vaeni silaha zote za Mungu, mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu. Imesema silaha baadhi zote za Mungu. Na Paulo yuko very clear. Very clear. Paulo yuko wazi na anatuonyesha tena kwa mstari ulionyoka. Vaeni silaha zote, sio mbili, sio tatu, zote za Mungu. Biblia inasema mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo kama hujavaa zote, utaweza kuzipinga hila zote. Unaweza kupinga baadhi ya vitu, lakini vingine unaweza kuvishinda. Mstari wa 12, kwa maana kushinda kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa nitaanza kuelezea baadhi ya vitu. Huo mstari wa 10 unaposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, inatupa maana nzuri zaidi kwenye Biblia fulani inaitwa Amplified, MMPC, tena Amplified Classic, inasema in conclusion, be strong in the Lord, be empowered through your union with him, draw your strength from him, that strength which is boundless might provides. Iko hivi, Biblia inasema hivi, muwezeshwe kupitia ushirika, umoja mlionao na Yesu. Alafu mchukue nguvu kutoka kwake, kutokea kwenye wingi wa nguvu zake. Unapaswa kuwa ni ufahamu wako ya kwamba Biblia imesema kwamba aliyeungwa na Bwana ni roho moja na yeye. Sisi ni moja na Yesu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na ufahamu huu, tunapaswa kuchukua nguvu kutokea kwenye ushirika wetu na Yesu. So ushirika wako na Mungu wa kila siku, that union, ule umoja wako na Yesu kila siku kupitia maombi, kwa sababu haiwezekani mtu akaenda kuomba, haiwezekani mtu akaenda kukaa anapiga magoti, amekaa hivi anaomba, isipokuwa Yesu yuko pale. Kwa sababu mwili wa nyama huu mwili huu wa kibinadamu haukubaliki maombi. Ndio maana Yesu alisema roho hii lazi, lakini mwili ni dhaifu. Siku zote mwili hauwezi kuruhusu kwenda kuomba. Ushirika wako na Yesu ndio unaweza kufanya upende maombi. That's very important. Wanafunzi siku moja walimkuta Yesu akiomba, wakamwambia, Mwalimu, tufundishe siku sala. Ni kutokea kwenye maisha yake. Kwa hiyo Yesu mbinguni anaitwa mwombezi, amekaa mbinguni anatuombea. Kwa hiyo manake kutokea kwenye ushirika wetu na Yesu mzuri ndio pale tunapochukua nguvu za rohoni. We draw the strength from him, from that union. Kutokea kwenye ule umoja wetu na Yesu ndio tunaongeza nguvu kutokea pale. Unapoamka asubuhi na mapema alfajiri, ukachukua Biblia yako. Biblia inasema kwamba neno la Mungu li hai, alafu lina nguvu, alafu ni upanga kuliko panga wote ukatoa kuwili. Unapokaa na kuanza kusoma Biblia yako alfajiri kabla ya kwenda kazini, maanake mna ushirika na Yesu. Na katika ile hali ya kuwa na ushirika na Yesu, you draw that strength, unawezeshwa, hatimaye mzidi kuwa hodari. Kwa tunazidi kuwa hodari kutokea kwenye mahusiano yetu mazuri, ushirika wetu mzuri na Bwana Yesu. Ni muhimu sana kujua hivyo. Sisi sio kama wale walioko nje ambao akiamka asubuhi na mapema saa 11 ana ushirika na TikTok, ana ushirika na WhatsApp, ana ushirika na Facebook. Kwa akiamka anachukua udhaifu kutokea kwenye TikTok, anachukua udhaifu wa comedy TikTok, alafu ndo anaanza siku na udhaifu huo. Jana alilala, simu ilimwangukia kifuani, usingizi ulimpitia. Kuna watu wengine mpaka anasarenda mpaka usingizi wa kufa uje, ndo anaiachia simu inamwangukia kifuani. Pum. Ghafla ameamka saa 10. Akiamka saa 10 mpo anaendelea na series aliyoiacha saa 4 ya usiku. Wanachukua udhaifu kutokea kule. Sisi hatuishi hivyo. Unapoamka asubuhi na mapema, nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiacha mguu wangu usogezwe. Sisi tunatolea ujasiri wetu kule, tunatolea nguvu zetu kule. Kwa tukiamka asubuhi tunaanza vile. Unajua sisi hatuna ujasiri wetu wa kimwili wenyewe, yani tuseme we don't have self confidence. Our confidence is residently in him. Ujasiri wetu umekaa, unaishi ndani yake. Kwa sisi tukimtoa Yesu, ukimtoa Mungu kwako, maisha yameishi hapo. Sisi hatuna ujasiri wa kwetu binafsi. Unautolea wapi? Ndio maana tuamkagi hivi tukaanza majukumu ya siku. Sasa ule ushirika wetu na Yesu wa kila siku ndio ambao unazalisha nguvu za Mungu ndani yetu. That's why huwezi kunivunja moyo mimi, utavunjika wewe. Ukitaka kunisumbua mimi, utakufa mwenyewe, utavunjika moyo mwenyewe. Yaani mimi sasa mpaka sasa hivi hapa huwezi kunivunja moyo. Kwani kwa sababu kila nikiamka asubuhi huwa Natoa nguvu zangu kutokea kwake, alafu ndo naianza siku. Wengine wanaanza siku na masaa 4, wengine wanaanza siku na masaa 2, wengine wanaanza siku na lisali moja. Wote hao wako sahihi. Ndio maana usinisikilize kama kunisikiliza tu. Biblia ikisema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, hakikisha hizi kanuni nazifanyia kazi. Watu wa Mungu, TikTok haiwezi kujenga kiroho, haiwezi kujenga kiroho. Mitandao ya kijamii haiwezi kujenga kiroho. Ni ushirika wako na Mungu ndio ambao unakujenga wewe. Huko ndo unakuwa hodari, huko ndo unakuwa ni mtu asiyesogezwa, huko unakuwa ni mtu ambaye hatingishwi. Tukitokea huko tunakuja na kifua kikubwa, tunasema I am unmovable, I am unshakable, I am unstoppable. Unajua kwa sababu gani? Tunajua Mungu akiwa upande wetu. Mungu akiwa upande wetu, Mungu akiwa upande wa kina Pastor Ibra, ni nani aliye juu yetu? Neno juu yetu maana yake nani aliye kinyume na sisi? Unaenda pale kwenye duka lako, unajua Mungu yuko upande wako. Unaenda pale kwenye mtaa, unajua Mungu yuko upande wako. Unaenda kwenye eneo lako la kazi, unajua Mungu yuko upande wako. In fact, Wakristo mlipaswa kupigiwa magoti na watu walioko nje kwa kutembea na Mungu.
Amen.
Don't become too familiar. Usipende kufanana sana na watu. Jitahidi sana. Biblia inasema mtaona tofauti ya wazi iliyoko kati ya mtoto wa Mungu na asiyemtumikia Mungu. Biblia inasema wana wa Mungu ni dhahiri na wa Ibilisi ni dhahiri. Mtajua kwa macho ya nyama kwamba huyu mtu ni mcha Mungu, huyu hapa ni mwabudu mizimu. Watu wa Mungu, tuwe bize na Mungu, alafu atakuwa bize na sisi na mambo yetu. Nimesemaje? Tuwe bize na Mungu, atakuwa bize na mambo yetu. Ndio maana Mkristo anapaswa kuwa very tough. Mtu akikwambia kwamba upaswi kuhudhuria ibada ya Jumapili, nimekupa kazi, be very aggressive on that. Kwa sababu ndio sehemu yako pekee ya kunywa maji ya kupeleka wiki nzima. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa tunatolea kwake Bwana, tunatolea kwake. Nilikuwa nawaambia kwamba sisi ni watu dhaifu mno ukimtoa Mungu. Wengine tunajifahamu. Nilisema hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari. Maanake nini? Kuna watu wawili kwenye maisha niwaelezee. Mtu wa kwanza kwenye maisha ni yule ambaye anategemea connection, anategemea nguvu ya familia, anategemea connection alionayo. Ana watu kwenye ofisi fulani, ana baba mdogo yuko wizara ya elimu, ana baba mkubwa yuko jeshi, wizara ya mambo ya ndani. Kuna watu kama hawa ana shangazi yake yuko ofisi za manispaa. Kwa hiyo ukiangalia yuko sawa kabisa, anajisikia vizuri, hata kuomba ombage vizuri, kwa sababu anajua, ana ujasiri wake ambao ameutengeneza kutokea kwenye vitu vya mwilini. Ni hasara kujenga ujasiri kwenye vitu vya mwilini, kwa sababu mwili ni fallen nature, ni kilichoharibika, kiliumbwa kwa mbegu inayoharibika. Kwa hiyo ukiweka ujasiri kwenye vitu vya mwilini, ni ujasiri ulioharibika, ni ujasiri mdhaifu kuliko aina zote za ujasiri. Kuna watu wa pili ambao hutegemea nguvu za Mungu, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kuna wengine ambao hatuna baba mkubwa, hatuna baba mdogo, kwenye kila wizara, kwenye kila ofisi. Kuna wengine tulizaliwa vizuri, hatunaga hata ndugu, lakini usijali, Yesu mwingine anahitaji. Sioni haya kuwaita ninyi ndugu. Ukiwa na ndugu kama Yesu, hatari sana. Sema amen. Ukiwa na ndugu anaitwa Yesu, anajua kuingia kila mahali ambako wanadamu wanaweza siingie. Kwa hiyo wengine wanakuta jeuri yao iko pale, ila sisi hatuna hizo jeuri. Sasa sisi tumebaki kama kina Mordekai, sisi ni kama kina Esther. Sisi magoti yetu ndio ujasiri wetu, mifungo yetu ndio jeuri yetu. Kanuni ipi ilimfanya Mordekai au waziri mkuu? Nenda kaitafute. Mtu amekaa tu mlangoni, hana baba mdogo, hana mjomba, hana yote humo ndani, amekaa tu mlangoni na nani? Mtu ambaye anakaa mlangoni kwa mfano. Can you imagine? Lakini mfungo wa siku 3 ulionyesha kwamba hahitaji connection kwa mtu wa maana kwenye maisha. Magoti yako, unyenyekevu wako kwa Mungu ndio utakufanya kuwa mtu wa maana kwenye maisha haya. Tumaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Nani ameelewa kwenye hiyo point? Angalau tu hiyo kwamba kutoka kwenye ushirika wako na Mungu ndio tunatolea nguvu kule. Aya, tuende kwenye point nyingine hapo ya mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kuna mambo kadhaa hapa ya kujua. Hauwezi kuvaa silaha usizozijua, lakini pia la pili, hauwezi kuzitumia kama hujafundishwa namna ya kuzitumia. Ndio maana Mungu anatupa walimu. Utavaa kitu gani ambacho hukijui? Hauwezi kuvaa silaha usizojua, lazima uzijue. Kwa mfano Wakristo wengi wanasoma huo mstari, vaeni silaha zote za Mungu, ameishia hapo eti. Sasa why don't you invest? Kwa nini usiwekeze kuzijua hizo silaha ni zipi? Angalia, wangapi wamekusoma mstari kabla? Wamekusoma kabla? Kusoma, yaani na unaweza kujifurahisha tu, vaeni silaha zote za Mungu na ukamaliza mpate kuweza kuzipinga. Maana yake inakuonyesha kwamba usipozivaa, usipozijua na ukajua namna ya kuzitumia, huwezi kumpinga adui. Niwaambie kitu. Unaweza kuwa unatembea na bunduki, umepewa tu na mtu, nibebee hapa mpaka stand. Akatokea nyoka mbele yako mkubwa na unayo, utafyatua mpaka asubuhi na risasi hazitoki. Kwa sababu kuna wakati wenzako kwanza wengine utakuta unaweza kupewa SMG, risasi ikitoka na wewe unatoka. Na wewe unaifuata. Kwa mwenzako amefanywa training. Wanajua namna ya kuistop ile mashine. Sikia, anasema hapana. Wewe unaweza fanya mpaka na wewe ukakimbia, mpaka na wewe ukakimbia. Sasa utalenga saa ngapi? Kwa hiyo kuna kuzijua silaha na kuna kujua namna ya kuzitumia. Wakristo wengi hawajui. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu, anaishia pale kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga. Hata na wachungaji wameishia pale, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga. Silaha hizo ni zipi? Ha? Na zinatumikaje? That's why tunakuwa na Wakristo ambao wanapingwa na hila. Nilikuwa nawasema mwanzoni, hila za ibilisi zinakuja zinamwambiaje? Hawajaja kutembelea kanisa hili halina upendo. Ndo haji kanisani tena. Yes, unarmed person ni mtu ambaye hana silaha. Anasahau kuna wakati aliombewa akafunguliwa. Yote hayo anasahau. Unarmed person ni mtu asiye na silaha. Kuna wengine ambao ukipata changamoto ndogo tu umewacha wokovu. Unarmed person ni mtu asiye na silaha, kwa sababu hila lazima zije. Ni mtu mwenye silaha ndiye atakayeweza kuzikabili hizo hila. Kwa zijue na jua namna ya kuzitumia. Na niko hapa kusaidia kujua namna ya kuzitumia. Sema amen kwa ujasiri. Ndio niko hapa kusaidia kujua namna ya kuzitumia. Haya. Karabasotariba. Sasa nielezee neno hila hapo. Hilo neno hila. Umeona limetumika hapo hila? Halo? Mpate kuweza kuzipinga hila. Neno hila Kiingereza limetafsiriwa vizuri device. Device. Na neno device la tafsiri nzuri zaidi kwenye Biblia ya Kigiriki inasema kwamba ni methods. Yaani maana yake ni mikakati, ni werevu, ni ujanja wa shetani. Nisaidie kuandika neno hili, maana yake ni mikakati ya shetani. Shetani anaweza kupangia mkakati wa miezi mitatu mbele ili uanguke. Anaweza kupangia mikakati hata sasa hivi unakuja kanisani vizuri, anakupangia mikakati, anakupangia mikakati ya kuangusha miezi 6 ijayo. Msimsahau shetani ana jina lake kubwa sana kwa Biblia, linaitwa joka la zamani. Ndiye aliyemwangusha Adamu, ndiye aliyemkoroga Kaini, ndiye aliyeendelea mpaka kwenye lineage yote huko. Shetani alidili na Ayubu, alidili na Daudi, alidili na Adamu wa kwanza. Ana tekniki nyingi shetani. Unaweza kuwa unaruka, unacheza, unamwimbia Yesu kanisani, anakuangalia anasema hakuna shida, kwa sababu ni joka la zamani. Anaweza kuona sasa hivi, akija sasa hivi kwako utambamiza. Anaweza kutembea maili kama 5 mbele na kusubiri kule, na haoni shida shetani. Ndio maana utakuta unasikia mchungaji imagine mchungaji amemwombea binti akafunguliwa, alikuwa na roho za uchawi. Huyo binti akawa na bidii kuliko watu wote kanisani. Ukisema mfungo wa siku 3 kavu, yeye anafunga 5.
Ukisema muombe masaa 12 bila kusimama, yeye anafunga anaomba mpaka kesho. Mchungaji anasema, wow, huyu ndiye ambaye Bwana amemfunua kwenye macho yangu. Anamuoa. Akishamuoa tu harusi kisha anarudia uchawi wake. Akishamaliza tu hivi anakuwa mchawi tena. Yes. Ndio nisikie story mahali fulani Mwanza miaka ya nyuma. Akamfungua binti. Mchungaji ndio maana wachungaji hawashauriwi kuoa binti aliyemwombea akafunguliwa. It's not good. It's not good. Unaambia umemfungua mwenyewe ndio uje kumuoa, it's not good. Haya, alivyomuoa yule binti akarudia uchawi wake kama ilivyokuwa mwanzoni. Akawa mchungaji akitoka kuhubiri, mama naye anashika mic kwa lazima. Sema msimsikilize mchungaji, kanisa likafa. Shetani ni strategic, ni master plan. Anajua kuwachukua watu mbali sana. Haya, shetani anaweza kuletea mtu. Nakumbuka kuna mama mmoja kwenye kanisa fulani hapa Kahama, na mkumbuka. Haya, nisikilize. Hivi vitu ni vya muhimu sana ambavyo navisema. Kuna mchungaji mmoja hapa Kahama. Kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi kwa karibu sana mchungaji mmoja hapa Kahama, sitamsema na sitasema ya huduma, soma hadili. Yule mama alikuwa akiniona nyumbani kwake kwenye kebo, anaweza kupiga kila mtu makofi. Toa huyu mchawi huyu, toa huyu. Okay. Wakaendelea hivyo, kosa waniache na ubiri kwenye kebo. Anawatukana wanaye na kwambia nisione tena mnamweka mchungaji mchawi sana huyu. Mimi huyu uchawi unaotolea wapi? Hata ukiniangalia utanionea huruma. Mimi uchawi unaotolea wapi? Haya. Mchawi. Basi mchungaji wake si ndo akawa karibu ni shemasi mkubwa. Kamdili na mchungaji wake vizuri, na kamtengeneza mchungaji wake. Baadaye mchungaji kuja kuamka usingizini, kumbe anakaa na mtu mchawi. Ndio mchungaji baadaye aseme huyo mama ni mchawi, kashalogwa. Shetani ni master strategy. Yaani ni mtu ambaye ana mikakati yake habari sana. Unaweza kuwa mchungaji hivi akakuletea mtu karibu na wewe. Ni watu wenye madhabahu za moto, ndo nzi waga ziwakaribii. Hilo tu. Watu wenye madhabahu za moto. Mimi siwezi kuita mshirika agent. Yaani sio maadili kumuita mshirika agent. Na paswa kukua rohoni mpaka kuteketeza magugu na kubakisha ngano. Kwa hiyo kila anayekuja kanisani mimi kwangu ni mshirika. Mission yake itaunguzwa na uwepo wangu. Kuna kijana mmoja anasikia hapa wakati nimesimama tu ibadani. Jumapili ukiacha ile pita ile nyingine. Nimesimama tu ibadani. Akasema nikatamani mpige mchungaji na jiwe. Akatoka zake akakimbia nyumbani. Mwangalie jirani yako mwambie usijali, usijali, wewe ni mtu mzuri. Kwanza Mungu kanisani kumbe mtu anakutime, anatamani achukue jiwe akubonde. Kwa roho napaswa kupanda rohoni kwa level ambayo mpaka hizo spirit zinakuwa subdued. Sasa shetani ni master, anajua kupangilia mambo kutokea mbali sana ili uje kuanguka. Anaanzia mbali mno kuangusha na kupinga na kuzuia. Ni mtu wa hila. Nakumbuka Paulo aliyokuambia wa Korinto, nachelea isije kawa yule nyoka amewadanganya kwa hila zake na mkauacha unyofu wa kwanza. Kwa sababu na alimposea Kristo bikira safi. Yaani wakati tunaongoza sala ya toba mlikuwa bikira safi, ila nachelea, yani maana yake napata hofu isije ikawa mmedanganywa. Isije ikawa mmedanganywa. Maana kama Wakristo wa kanisa la Wakorinto walidanganywa na wakadanganyika, vivyo hivyo pia kanisa la Wagalatia walidanganywa wakadanganyika. Unafikiri tuyakataa ya mambo kwamba hayapo kanisani leo? Yapo. Unaweza kudanganywa kurudi nyuma. Anaweza kwanza na wewe mbali sana, akwambiaje?
Kule ni mbali sana, unaona mpaka miguu imeanza kuuma. Ni mtu wa strategy. Ni mtu wa strategy. Anza kuambia kwamba wanatumia nauli nyingi, nenda kwenye kanisa la pembeni karibu na wewe. Ni master wa strategy. He know how to strategize things. Anajua namna ya kuweka mikakati. Anakuambia nenda kasali tu pale. Mtu anafikiri ni Mungu amemwonea huruma kutembea, kumbe ni mbinu za kumwangusha. Kwa mfano naambiaga mara nyingi kuna watu hapa ambao ameona vitu vinafanyika kanisani na bado anarudi kwenye kanisa lake la dini. Ni master wa strategy. Ni master wa strategy. Haya, tuangalie baadhi ya nani tena hapo. Mstari wa 12. Biblia inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Angalia, anasema anaposema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, anatuonyesha eneo letu la upinzani. Eneo letu la upinzani. Sema eneo langu la upinzani. Kila mmoja kuanzia nyuma sema kwa sauti. So this now is our battlefield in this is our battlefield. Hii ndio eneo letu la upinzani. Eneo letu la upinzani limesemwa hapo. Sisi hatupingani na watu. Shetani, japo wana watu wa Mungu wengi hawajui exactly eneo lao la upinzani lipi. That's why wanashindwa. Lazima ujue eneo lako la upinzani lipi. Wangapi walikuwa Jumapili iliyopita? Mnakumbuka niliwaelezea vita vitu vinatokea wapi? Mnakumbuka vizuri eh? Sasa eneo letu la upinzani liko rohoni na liko mwilini. Hatushindani na vitu vya roho, tunashindana na vitu vya mwilini. Kwa mfano nilikuwa naongea na mke wangu kwa habari ya Brazil. Wale ambao wameona mkasa wa Brazil. Brazil wamefanya maonyesho maalum ya kumwabudu shetani. 23 Carnival. Alafu wakafanya maonyesho ya kumkufuru Yesu mbele ya uwanja na maelfu ya watu wanaangalia kumkufuru Yesu. Wanamchoma choma na kumpiga. Yaani mtu mmoja anaigiza kama Yesu. Wamefanya maonyesho ya kumwabudu shetani. Mnaona ile picha mliona wengine? Very strange. Walivyomaliza kumkufuru, ile picha haifurahishi. Siku mbili tatu mbele yakaja mafuriko, nchi imesombwa. Nchi imesombwa, nchi imesombwa. Kuna vilio za nani Brazil, nchi imesombwa. Nchi imeharibiwa. Nchi ikaharibiwa. Wangapi wamesikia ile issue ya nani ya Uturuki? Wangapi wamesikia issue ya Uturuki? Uturuki imefanyiwa mambo. Ardhi ilikuwa inacheza ngoma. Mungu anaweza kufanya ardhi ikacheza hivi kabisa hivi. Nye watu. Mungu anajua kuwajibu watu waovu. Humu humu ardhi inacheza hivi. Ila mimi nimemjua Mungu Uturuki. Yaani magorofa yanacheza mziki namna hii chini. Unatembea na gari alafu unashangaa barabara inaachana kabisa hivi. Au ndo kama ndo imeachania hapo unadumbukia kwenye shimo. Milima inapasuka katikati, inaanguka. That is our God. Huyo ndo Mungu wetu. Sasa nisikizeni vizuri. Unaambua Uturuki ilikuwa ina Wakristo asilimia 90, almost asilimia 95 ilikuwa ni Wakristo. Sasa hivi Wakristo ni asilimia 0.02, alafu asilimia almost na 9 point something ni Waislamu. Ni wasi huo. Ni wasi huo. Imagine nchi ambayo ilikuwa inaongeza kwa Ukristo ndio nchi ambayo sasa hivi, na naiangalia pia Uingereza. Uingereza inaenda pabaya sana. Uingereza haija sense bado. Kabla hata Yesu hajarudi Uingereza ita sense kitu muda si mrefu. Napaswa kuombea sana. Hivi vitu vinakuja sio vya kawaida, vya kipekee. Tuko kwenye nyakati za mwisho sana. Ndio maana nyakati hizi sio nyakati za kuwa mjanja mjanja. Sio nyakati za kuwa mtu wa nina mambo mengi, sio zenyewe hizi. Hizi nyakati za kuwa kanisani mahali wakati unaitwa kanisani. Haya, Uingereza sasa hivi unaambiwa asilimia 90 inakimbilia Uislamu. Nchi ya Kikristo Uingereza sasa hivi inakimbilia asilimia 90. Ujerumani kama inataka kufunikwa kabisa. Can you imagine?
Sasa naomba niwaambie sasa kitu kimoja cha muhimu sana. Hiki hapa. Unafikiri ilikuwaje kwaje mpaka ikafikia hapo? Mpaka ikafikia taifa zima. Sasa hivi naambiwa wanaoenda, nilikuwa nasikia wanaoenda kanisani, waenda kanisani ni wazee. Wale wa muda, wale wa zamani wale. Vijana niliambiwa sio ni 3% ndio wanaenda kanisani. 97 yote iko mtaani. Ilianzia wapi? Shetani anaweza kuja kuua kizazi miaka 20 ijayo. Mpango wako kawa ni miaka 20 ijayo. Unaanzia wapi? Pale ambapo mnawaachia watoto wawe na uhuru. Ulaya ni watu pekee ambao waliwaachia watoto wawe na uhuru, wajiamulie wanavyotaka, wawe na uhuru wa maisha. Ndio maana tumepata devil worshippers wengi Marekani, kwa sababu Marekani ni nchi pekee ya sio ni nini, ndio nchi pekee ya kihuni Marekani. Hakuna malezi yamekufanyika kiroho. Hakuna malezi ya watoto. That's why zile nchi zimekumbwa na haya mambo. Unafikiri mpaka mlee mtoto katika njia impasayo, hata yeye hata atakapokuwa mzee. Maana yake nisikilize vizuri kwa makini. Nazungumzia hila na mipango ya shetani. Mambo ni ya muhimu sana. Shetani anaweza kuja kujaribu kufikiria, shetani anaweza kuja kuharibu nchi ya Uturuki miaka hii. Lakini mpango wake wa kuharibu hiyo nchi ilikuwa ni miaka 40 iliyopita. Watu waende makanisani, wako nyumbani, ameanzia mbali mno. Sasa ndivyo anavyofanya shetani sasa, ili akumeze sasa hivi. Ana kampango chake cha miaka 10 ijayo. Hakuangikisa hivi kwa sababu ya mkino na moto moto. Nataka muone mipango ya adui ilivyo ya uovu sana. Yaani mtu shetani anaona miaka 30 mbele, anakutafutia kwa miaka 30 mbele. Sasa hivi nchi hizi zina imagine, nisikizeni vizuri. Na wale ambao walikuwa wanamuigiza shetani walikuwa wamekaa kwa lile dudu lile lilikuwa linaendeshwa lile. Ni watoto wamezaliwa na mwanamke. Ni watoto wamezaliwa na mwanamke, ni watoto wa mtu ambaye hakuwafundisha vizuri, akawaacha wawe na uhuru. Leo wanafanya maonyesho mbele ya adhabu ya kumwabudu shetani. Hizo ndo zinaitwa hila, zinaanzia mbali sana. So hapo. That's why unapaswa kuwa armed. You must be an armed person. Unapaswa kuwa ni mtu mwenye silaha. Mtu uliobeba silaha kila wakati. Uliobeba silaha kila wakati. Hivi kuna wakati ambao maaskari wanakuwa na silaha na kuna wakati hawana silaha. Mnipe majibu. Kuna wakati unakuwa hawana silaha, nenda kakuta maaskari ambao wako kazini. Kila wakati lazima awe na silaha kama yuko kazini. Kila wakati lazima, hata na wale ambao nafikiri hawana silaha, nenda kaangalia vizuri. Very important. Sasa hizi nchi zinapata na mambo kama haya. Mimi I say nikaangalia nilikosa majibu. Paka nchi inapata na vitu kama vile. Lakini wale watoto waliokuwa kukaa majumbani, yamkini walio kuhudhuria mara moja kanisani, wakaacha kuhudhuria. Ndio wanafanya kwa kitu leo. Watu wa Mungu, amkeni usingizini. Msibipubipu na Mungu na familia zenu. Msibipubipu na Mungu. Tunakuelekea ni pazuri. Tunataka watu serious tu sasa hivi. Tunaelekea ni pazuri sana. Nafikiri COVID imeshaisha sasa hivi. Imeshaisha sasa hivi COVID, hakuna mtikisiko. Kuna mambo yanasukwa sirini matamu zaidi. Yeah. That's why you must be an armed person. Unapaswa kuwa ni mtu mwenye silaha. Kila wakati unapaswa kubeba silaha zako. Sema amen. Yeah. Mimi napata shida sana na Wakristo ambao yuko sawa mwezi huu, mwezi unaokuja hayuko sawa. Yuko sawa mwezi. Nyie ndio watu ambao kesho mnatuletea devil worshippers. Watoto. Unaomba mwezi huu unasema, nimeomba hata hela sijaona. Nani kakwambia maombi ni ya hela tu? Maombi kwa ajili ya kutunza kizazi pia. We preserve the generation through prayer. Tunatunza kizazi kupitia maombi. Mtu umekaa tu unataka tu kanisa liwe ni eneo la chukua nenda, chukua nenda, nimekuja. Ndebe. Jumapili jao tena. Ndabu. Nyam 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 nyam. Jumapili jao tena. Ndebe. Nataka kuwa Kristo namna hiyo kama makinda ya ndege. Yanasubiri kutafuna. Unawekea, anaanza kutafuna.
Ndio kanisa la sasa hivi lilivyo sasa. Lakini namwamini Bwana Yesu ya kwamba Mungu anajinulia watu hapa ambao watamsustain shetani, watamfungia mahali asilete jeuri. Mungu ametuweka kama shetani hawezi kufanya kazi humu. Nilikuwa napita, nikiwa napitaga mahali hata kama kuna night club, naiambia na kulaani kwa jina la Yesu, utakufa tu, huishi hapa. Hapa viovu havitaishi. Havitaishi. Unapaswa kuwa na mtazamo pia kwenye maisha yako. Shetani hawezi kuchukua mwanao. Usiruhusu achukue mwanao. Lakini anaanzaje kuwa devil worshiper? Pale ambapo unamwachia bongo flavor, tutun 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 tutun. Unamwona mtoto katoto wako cha mtu yuko kanisani. Kale ni sio jambo la ajabu kaje kuja kuwa devil worshiper. Si umekaacha. Unaambia mwanangu jamani ana mambo. Ana mambo, ona anavyofanya. Sija kushangaa mwanangu akwambiaje, mama kuanzia leo mimi namwabudu shetani. Unasemaje? Unamkamata koo na kunyonga, ambia namwabudu shetani, na kunyonga namwabudu shetani, na kunyonga namwabudu shetani, ninyonge niende kwake. Inabidi umwachie tu. Nani anaelewa vizuri? Haya bwana. Haya. Mimi nitaanza kuelezea silaha moja kwa moja. Silaha ya kwanza ambayo unapaswa kuibeba kila wakati inaitwa kweli kiunoni. Kweli kiunoni, belt of truth. Kweli kiunoni. Chap chap. Silaha ya kwanza ni kweli kiunoni. The belt of truth. Kweli kiunoni. Kweli kiunoni. Waefeso sura ya 6 mstari wa 14. Hiyo ndio silaha ya kwanza. Waefeso sura ya 6 mstari wa 14. Bas simameni. I love the word. Simameni. Bas simameni. Itakuja vitu vingi sana kwenye maisha yako, lakini point ya msingi ndio ziko hapo zinasema hapo. Bas simameni. Hali mmejifunga, sio mtafungwa na Roho Mtakatifu, wewe ndo unajifunga. Sio mtafungwa na Mungu Baba wa mbinguni, wewe ndo unafunga. Hali mmejifunga. Hali imefanyaje kanisa? Niwasikie, imefanyaje? Ni wajibu wa kwako, sio wa Mungu wala sio wa malaika. Hali imejifunga kweli viunoni. Point ya kwanza. Hiyo ni silaha ya kwanza, the belt of truth. Wangapi ambao wamewahi kupata hata picha ya wale wanajeshi wa zamani? Nakumbuka wangapi angalau wamewahi kuona hata picha hata movie zamani, wanajeshi wa zamani. Umewahi kuona? Walikuwa wanajifunga mkanda fulani hapa, alafu walikuwa wanaweka panga kwenye mkanda. Lakini pia nani amewahi kumuona mwanajeshi ambaye yuko kazini, aliyevaa magwanda na amebeba silaha? Nani amewahi kuona mwanajeshi? Haya, hata kwenye movie zile nimewahi kuangalia watu wanavyoenda jeshini, utagundua kiunoni ule mkanda sio mkanda wa kawaida. Mikanda ya wanajeshi sio mikanda ya kawaida. Ni mikanda ambayo inaweza kubeba pistol, zile silaha za kwanza za kumshambulia mtu hapo kwa hapo ziko kwenye mkanda. Inawekwa pistol, visu vile vidogo vikali mpaka na vile vya kuruka wanavyo visu vile vya wanavyo visu kwenye mkanda. Lakini pia maji wanayo pia kwenye mkanda. Kwa zile silaha za kwanza za muhimu zilikuwa zinawekwa kwenye mkanda. Kwa hiyo Paulo anapozungumza hili swala anamweka kabisa mwanajeshi kwenye akili za watu. Picha ya mwanajeshi kwenye akili za watu. Anaanza kuelezea mkanda na kazi zake. Ule mkanda umebeba zile silaha za muhimu za kwanza. Sasa ikitokea kitu, huwezi kuhangaika kuchukua kwenye begi, kuanza kutafuta kwenye fungua zipu, ni chap. Kwa hiyo mashambulizi ya kwanza ya papo kwa papo yanasaidiwa na zile silaha ambazo zinakaa kwenye mkanda. The belt of truth. Sasa hivi ni vile vya kujihami unapokutana na adui ghafla. Alafu sasa Paulo ndo anatuambia tujifunge kweli viunoni. Hapo natoa hiyo picha ya mkanda. Anajaribu kuambia kitu gani? Nisikize, tunazungumzia kweli kiunoni.
Sasa anachokisema Paulo ni kwamba adui anapokuja kwa haraka kwako, jambo likatokea mbele yako cha pop, inakwambia kuna silaha za kwanza kuzichukua na kumshambulia, zipo kiunoni. Na hiyo silaha ya kwanza ni kweli. Yesu alisemaje? Ninyi mkikaa kwa neno langu, Yohana sura 8 mstari wa 31, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mstari wa 32 nasema hivi, tena mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo usalama pekee ambao utakuwa nao wa haraka anapokuja adui ni kweli. Oh my good God. Maana yake nini? Kuweza kutofautisha fact na kweli, huo ni usalama wako wa kwanza. Lazima ujue kutofautisha kati ya kweli inayobadilika na kweli isiyobadilika, kama neno la Mungu. Neno la Mungu sio kweli, neno la Mungu ni kweli. Ukiambiwa una ugonjwa fulani, inaweza kuwa ni ukweli kwa sababu na maumivu nayasikia, fact. Ni fact. Ukiambiwa hivi, kwa mfano hapo ni mtu wa Mungu, kaambiwa wewe hauna sperm za kutosha, una shida, kwa hiyo huwezi kumtungisha mwanamke mimba. That's a fact. It's a fact. Hiyo ni kweli inayobadilika. So unakutana na jambo kwenye maisha yako, cha kwanza cha kusaidia ni kweli. Uwezo wa kutofautisha kati ya uongo na kweli ndio unaompa mshindi Mkristo kwa hatua ya kwanza. The primary victory, ushindi wa kwanza kabisa unaamuliwa na mtu kukaa na kweli. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Angalia anachokisema Paulo, kitabu cha nisaidie kuandika Warumi sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Kila mmoja andika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Anasema, je, kutokuamini kwa baadhi ya watu kunaweza kubadilisha uaminifu wa Mungu? La hasha. Mungu ajulikane kuwa ni amin. Let God be true. Mungu ajulikane kuwa ni kweli na wanadamu wote ni waongo. Anajaribu kuambia kitu gani? Taarifa yote kutokea duniani ni uongo. Alafu taarifa ya Mungu ndio kweli. Sasa sisi tukipewa taarifa ya kidunia tunaifanya inakuwa kweli. Na ndio mwanzo wa kushindwa. Sikiliza watu wa Mungu, huo ndio mwanzo wa kushindwa. Unapopokea taarifa ya kidunia alafu ukai officialize, ikawa ndio ya kwako, ikawa ndio wewe, huo ndio mwanzo wa kushindwa. Lakini yule mtu ambaye anashinda kwa hatua ya kwanza ni mtu ambaye anajua tofauti kati ya uongo na kweli. Kuna watu wamekaa hapa na fact, wako kanisani, mmekaa na fact. Namshukuru Mungu angalau kwa ajili ya washirika wa kanisa langu, wanajitahidi sana. Ila kuna umri fulani mtu akifika ni kama vile ambao mna viburi kwa habari ya imani kanisani, anaambia kwamba hivi ni vitu vya vijana hivi, wanao wakawaka moto kwa mambo ya kimungu. Siwezi kuwa mgonjwa, ni mambo ya vijana hawa. Wanakawaka moto kwa mambo ya kimungu, hawajapata experience ya maisha bado. The man is holding a fact. Jamaa kabeba uongo wa maisha. Nilikuja kuambia kwamba kila wakati ambacho inakuja kwako, inakuja kutafuta utambulisho wako, inakuja kudai wewe ni nani, inakuja kuuliza wewe ni nani. Kila wakati ambacho inakuja kwako, inakuja kuuliza swali, wewe ni nani? Ukisimama upande wa neno la Mungu ni upande wa utambulisho wako sahihi. Ukisimama upande wa uongo pia, then unapitia, unaondolewa. Hilo ni jambo la kwanza la muhimu sana. Haya, kuna kitu cha tofauti sana pale pia wakati nasoma baadhi ya articles zingine nje ya Biblia kwa habari ya kweli kiunoni. Sasa imetumia kama neno loin. Hem, soma Kiingereza. Mtu mwenye Kiingereza, mwenye Biblia ya Kiswahili na Kiingereza, nisaidie kusoma. Naona mko very slow. Labda niwatafutie mimi. Imetumia neno loins. Kanisa tuko pamoja eh? Au ushajichokea? Halo, tuko pamoja? Anaposema kweli kiunoni, ametumia kiuno kwa sababu ni sehemu ambayo inahusika na uzazi. Kwa hiyo kinachozaa Picha sahihi ya kumsaidia mtu kuishi maisha ya ushindi ndio kiko pale. Haya, ana mstari ndani yake unamwambia hivi, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ile tu kweli alionayo ndani inampa picha, inazaa picha ndani yake. Kwa hiyo ina create imagination za ushindi. Inazaa picha ya kumwambia kwamba hapa natoboa, hapa nashinda. Kwa kusema kweli, kiunoni ni sehemu ya uzazi, ni sehemu picha sahihi za kwako wewe kushinda zinazaliwa. Mume wako amechukuliwa na mwanamke mwingine, sasa hivi wanaishi naye huko, wewe mwenyewe sasa unaombaje? Unaombaje kinyume na hilo? Kwa sababu hilo hupaswi kuliombea pia. Unapaswa kujua aina ya silaha ya kulifuata lile. Haya, unapokuwa na kweli inakwambia kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kinatengeneza picha kwenye roho yako inayokuambia kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kutenga ambacho Mungu alikiunganisha. Kwa hiyo maanake ndoa haiwezi kuvunjika. Hiyo ni silaha. Hiyo ni silaha. Haya. My good God. Nilipenda tu hiyo tafsiri ya kwamba hii ndio sehemu linazaa vitu. Kwamba akisema kweli kiunoni manake ndio kuna picha sasa zinazaliwa za kwenda mbele, kushinda kutoka kwenye mazingira fulani ya kimaisha ndio zinazaliwa pale. Kwa nini tunakwambia kwamba nimeomba sana lakini sijaona bado matokeo ya kile ambacho nilikuwa nakiombea? Nenda kawaangalie vizuri, wakati wanaomba walikuwa wanaona nini? Hivi una habari, mtu anaweza kuwa anaomba pale, Baba nisaidie, Baba niepushe, alafu ndani anaona amekufa, amezikwa, yuko kwenye jeneza, Baba katika jina la Yesu nakataa, rapakataraba, anaona ndani amezikwa na ndivyo tulivyo. Mungu nisaidie katika jambo hili. Akifumba macho hivi, anaona anakamatwa na polisi, anafungwa pingu, anapelekwa polisi. Kweli kiunoni, hapo mahali vitu vinazaliwa vya kusaidia kwenda mbele, kushinda au kushindwa, viko pale. Kwa hiyo maanake kweli inazaa picha sahihi za sisi kuishi maisha ya ushindi. Yeah. So kama ni Mkristo ambaye usome Biblia, ni ngumu sana kushinda na ni ngumu sana kuishi maisha ya kushinda kwenye maisha. Ni ngumu sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao sekunde ile ile likitokea jambo lina mistari kama 5 6 kwangu. Amekuja mchumba Muislamu, ndio changamoto mnazozipata nyie, ziko kwenye level zenu. Anakuja mchumba Muislamu. Unajua kuna vitu vinakuja kwako kwa sababu kuna aina fulani ya maisha bado hujapanda kiwango. Anakuja mchumba Muislamu, anakuambia mimi nataka nikuoe. Uko tayari kubadilisha dini? Taangalia mbele. Unakuja, nimepata mchumba Muislamu, nifanyaje sasa? Tayari umeshindwa. Kwa sababu Biblia inakwambia hivi, msifungwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa. Maana Biblia imekuzuia kuhusiana na kijana wa Kiislamu. Stop. Ukishaipata hiyo kweli, ni silaha ya kwanza. Siko kwenye roho yako. Very simple. Yaani maisha ukiyapeleka hivi, hutakuwa na zile counseling. Yaani niambie, hapa niko sawa, hapa siko sawa. Nenda kaangalia vizuri Wakristo namna hiyo. Ni watu wasiosoma Biblia. Kuna watu kanisani ambao mwaka unaenda mwaka unaisha, sijawahi kukaa naye mezani. Nikimfundisha imeishia hapo. Ila kuna watu ambao nikimaliza kufundisha anakuja na jambo lile lile ambalo nimeliongea mara 5 kwenye ibada. Anaambia mchungaji, nifanyaje katika hili? Umeongea zaidi ya mara 10 ibadani, hakusikia. Ndio ambaye tunawasaidia kwenye counseling. Inabidi nimuite, nimwambie hapo umekosea. You must be responsible. Lazima isome Biblia yako ikuonyeshe vya kufanya. Huo ndio ushindi wako wa kwanza. Mimi hili kwa kweli lanivunja moyo sana. Tafuta. Sipendi hizo statement bwana. Jambo hili laniumiza sana. Come on. Unakosa vitu kwa Biblia mpaka uzungumze hizo statement. Ndio akisema namna hiyo, wasiosoma Biblia. Ausome Biblia. Na kwa sababu hiyo you depend on man, unaangukia watu, unatafuta kwa watu. Silaha ya kwanza ni kweli kiunoni. Lazima una kweli kwenye roho yako, ndio ambaye inazaa picha sahihi za maisha yako ya ushindi.
Amen.
Yeah. Muhimu sana. Haya. Natoa sadaka lakini sioni mabadiliko ya biashara yangu.
Kitu nakikosa. Kuna kitu nakikosa. Shetani washambulia baadhi ya watu ambao kuna vitu hawavijui. Mimi shetani hawezi kuja kuniambia kitu kama hicho. Yaani mimi nilipofikia sasa hivi kuna majaribu ambayo siwezi nikayaona kwa maisha yangu kamwe. Jaribu pekee ambalo siwezi kuliona pia ni kwamba mbona unatoa sana alafu huoni matokeo? Haiwezekani. Biblia imesema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa huwezi kuniambia kwamba umetoa sana alafu huoni matokeo. That's not me. Hilo ni jaribu waka nampata mtu fulani ambaye bado hajamachua kwa level fulani. Kwa tumetofautiana. Ibada nyingi unaenda lakini hamna mabadiliko ya maisha yako. Hilo jaribu linakuta wewe kwa sababu ya level yako ya kiufahamu. Watu wa Mungu, nenda kasome Biblia yako vizuri. Jaza kweli kwenye roho yako. Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote. Nenda soma Biblia yako. Ielewe mistari, ikamate, iweke moyoni, ndio mwanzo wa ushindi. Nani ameelewa kweli kiunoni? Namba 2, dirii ya haki kifuani. Kuwa na kweli peke yake ni silaha. 2, dirii ya haki kifuani. Waefeso sura ya 6 mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Asio neno dirii ya haki kifuani maana yake nini? Kiingereza imetumika kama breast plate of righteousness. Mnapata picha sasa ya wanajeshi. Si ni sawa eh? Mnaona wanajeshi kuna kitu wanakivaaga hapa kifuani. Si ni sawa? Wanakivaaga hapa kifuani. Na kazi yake kubwa kwa nyinyi wale ambao wana uzoefu, kinazuia nini? Risasi. Wanakivaaga hapa kinazuia risasi. Aha. Sasa Paulo anamweka mwanajeshi mbele yako. Anakuambia na wewe uliokoka lazima uwe na dirii ya haki kifuani. Sasa dirii yake ni kitu gani? Nayo ni silaha bwana. Wakristo wengi waliokoka wajua kwamba haki ni silaha kubwa. Kujua kwamba ili eneo kwamba kwa mfano kitabu cha Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 21, nisaidie kuandika. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Watu wengi hawajui ya kwamba haki peke yake ni silaha ambayo inamtupa shetani pembeni. Na tutazungumzia kwa pande mbili. Aha, tusome kwa pamoja Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Tusome kwa pamoja. Kila mmoja afungue Biblia yake chap chap. Fungua Biblia yako alafu tusome kwa pamoja. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Hii ndio sababu kwa nini Wakristo wanakuwa makanisani wamechoka, wamekata tamaa, wanajisukuma, wanajivuruta tu. Ndio mambo haya nayofundisha sasa. Wengi hawana kweli. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Tusome kwa pamoja. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Alafu ili sisi tupate, andika kwa herufi kubwa zote, mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Andika, mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Andika haya maneno. Ni maneno ambayo kuzimu haitamani hata kuyasikia, hata kujaribu, hata kuna unajaribu kuyasema. Mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Andika haya maneno. Unaposema mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu, hiyo peke yake ni silaha. Alafu ndo dirii ya haki kifuani. Maana yake ukisema mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu, umebeba silaha kifuani kwako, inazuia risasi kuingia kwenye kifua chako. That's very powerful. Very powerful. Sasa nisikilize, kuna namna mbili kwenye Biblia. Kuna haki za namna mbili. Hebu nisaidie kuandika. Kuna haki za namna mbili kwenye Biblia. Kuna haki za aina mbili kwenye Biblia. Kuna haki za aina mbili kwenye Biblia. Kuna haki za aina mbili kwenye Biblia. Ya kwanza, haki ipatikanayo kwa sheria. Alafu ya pili, haki ipatikanayo kwa imani. Haki ipatikanayo kwa sheria, na namba mbili ni haki ipatikanayo kwa imani. Haki ipatikanayo kwa sheria ni kama tusemeje, ni kama Wasabato. Wanafikiri watakamilika mbele za Mungu kwa kushika sheria, kwamba usile kitimoto, mara usile si samaki. Wanatafuta haki kwa matendo yao ya kimwili. Hiyo kitu ilisha fail.
Ilisha feli hiyo. Alijaribu Musa na kanisa lake lote, walifeli kufeli kukubwa. Haki ya pili inayosema ipatikanayo kwa njia ya imani ni ile haki ambayo unajua, oh, hii nayo ni silaha. Ni silaha. Alafu ndio silaha pekee mimi naipenda kuliko silaha zingine pia. Hii hapa ni silaha kwa sababu kila wakati hii haki ipatikanayo na imani inaingia kazini kwamba mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. Unajaribu kusema kitu gani? Kuna mmoja msalabani alishinda kwa niaba yangu. Kuna mmoja msalabani alipigwa kwa ajili yangu. Kuna mmoja msalabani alishindana ili mimi niishi maisha ya ushindi. Sema amen. Hiyo statement ukisema mimi ni haki ya Mungu, maana yake nini? Unazungumzia tukio la msalaba. Kwamba pale msalabani alizivua enzi na mamlaka, akazifanya mkogo, akazishangilia kwa ile msalaba. Imagine. Hey! Unapokuwa msalabani, unapotazama msalaba, unagundua kwamba kuna mmoja alipofika pale akiwa anasulubishwa pale, Biblia inasema alizivua enzi na mamlaka. What a statement bwana. Eh? Hello, hebu weka mkono wako juu namna hii. Sikiza vizuri. Wangapi wamekuendesha baiskeli? Hiki kizazi cha sasa hivi ni cha boda boda. Wangapi wamekuendesha baiskeli? Mpaka na kina mama tupo. Haya, kuna wakati baiskeli wage inaharibika. Ulikuwa unaendesha baiskeli vizuri, unashangaa si mudguard inaharibikaga ile, unaanza kuzungusha hakuna kinachotokea. Wangapi wanakumbuka ile tukio? Basi wewe ni mwendeshaji wa baiskeli mzuri. Na mimi nakumbuka. Sasa kuvua enzi na mamlaka ni kufanya kitu kuwa useless. Unavyoona ile mudguard inavyoharibika, nguvu ya baiskeli inaondoka. Sasa shetani ni kama mtu anayeendesha baiskeli, yuko, yani anakanyagia kweli ila asogei. Haya, point ya pili ni kama bunduki isiyo na risasi. Kwa ukiwekewa hivi unaweza kujisaidia mpaka na haja ndogo, lakini kuja kugundua ya kwamba hakuna risasi. Ni sawa na simba anayekutazama hivi alafu amekufa. Unaweza kufia kwenye miguu yake kugundua kwamba amekufa. Sasa inaposema alizivua enzi na mamlaka, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, maana yake nini? Alimfanya shetani kuwa useless, powerless. Hey! Ay. Watu wa Mungu, ukinisikia mimi nasema mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu, maana yake nini? Najua pale msalabani alimfanya yule jamaa kuwa powerless. Haya, ukimsikia bundi analia, analia karibu na nyumbani kwako, sema wamekuja. Mimi siwazagi hivyo, mimi nawazaga ya kwamba ni baiskeli mudguard imeharibika. Na wangapi wanaelewa ninachokisema? Tunaelewana vizuri? Mimi ndo nawaza hivyo. Wewe unawaza hivi, tayari wamekuja wachawi wa mtaa wangu. Mimi nawaza hivi, ni bunduki isiyo na risasi. Unafikiri nitaombaje? Mmoja anawaza kwamba wachawi wa mtaa wake wamekuja. Mwingine anawaza ni bunduki isiyo na risasi. Huyu ambaye anawaza bunduki isiyo na risasi atafanyaje? Akiamka asubuhi anaanza, Baba nakushukuru kwa wema wako. Baba asante kwa uaminifu wako. Oh, asante Yesu. I'm good. My family yangu iko vizuri. Sema wewe haujui, hauko serious, hauko. Ngoja akupate uone. Hakuna. Ni akili umeiwekeje? Kuna Wakristo hapa na wafahamu. Hata kaunga tu kamemwagika tu nyumbani kwako unaangalia semaje? Alipita. Alipita. Lakini jirani yako alipita tu alafu mfuko ulikuwa umechanika ukamwaga unga kidogo. Umeanza nabii wa mataifa. Umeanza kutoa nabii kwa habari ya unga kwamba unga ni uchawi. Kuna anatupaga story Pastor Francis Langula anasema rafiki yake mmoja alikuta nazi imepigwa nyumbani kwake, nazi imebomolewa pale. Pop. Akasemaje, mke wangu kuna nazi huko ya kupika mchana? Hakuna. Akaichukua, akaenda kuikwangua, akaipika. Uchawi ni bunduki ambayo ina risasi. Ile nazi haina kitu chochote, ukiipika haikuletei madhara. Ila sasa na imani yako. Usiende kufanya majaribio afu kanirudia tumboni kwa hapa mchungaji, mimi nilikula ile nazi. Mimi nitakuwa sipo.
Ila mimi naambia hakuna kitu hapo. Mtumishi wa Mungu Smith Wigglesworth akiwa nyumbani kwake amelala usiku, akaanza kusikia makelele mengi sebuleni, makelele makubwa makubwa. Akatoka aende sebuleni kwenye kiti chake ambacho anakaliaga pale ambapo aga anafanya devotion, akakuta jini limekaa, pepo limekaa, sura yake haitafsiriki, linacheza kwenye kile kiti, linazunguka hivi. Anasema alipoliangalia akasemaje? Wewe ndio umeniamsha, kumbe ni wewe. Akaenda kulala. Nisikilizeni sasa, shetani anapenda mechi ila hapendi dharau. Anapenda mechi, anapenda wanawake. Wakristo ambao mnakamatwa na majinamizi tupu, sauti ya mwisho tu ni hapo ndo umeamka mwanajeshi. Kuna wakati na mimi waga najiweka hapo, alafu nawaza ingelikuwa mimi ni Smith Wigglesworth. Kuna wakati na mimi waga najipima, naangalia nimefika dimension gani. Ninajiambia kabisa, wewe kwa level hii ungefanya kitu cha kumkemea, lakini endelea kukuza misuli. Smith Wigglesworth akamwacha akaenda kulala. Jiulize maswali, wewe ungefanyaje? Ile kwa jina la Yesu ya mwisho ushaenda mbinguni. Kwache. Haya. Inasemekana kwamba story ya pili, Smith Wigglesworth alienda kuhubiri injili mahali fulani. Alipoenda kuhubiri injili kule, it's apostle of faith. Ni jitu lile lililowahi kutoka hapa duniani. Alipoenda kuhubiri injili kule, anasema usiku akiwa amelala, wakaja wachawi bwana, wakambeba na kitanda chake. Alafu wale wataalamu wanatoka ukutani. Ila wachawi yasiyowezekana. Wanamtoa kabisa, naona huu ni ukuta, ila anatoka ukutani mbu, yuko nje. Akawaambiaje? Hey, wakubwa, mhakikishe nafaje narudi kulala. Kwa walivyotoka, walivyofika tu nje wakageuza kuhakikisha kwamba amerudi kulala, wakamwacha wakaondoka. Jitu la imani. Wewe ungefanyaje? Wangekubeba ukiwa umekufa. Najifahamu nilikuwa mmoja wa wanadamu waoga mimi. Najifahamu vizuri. Yesu amebadilisha maisha yangu kwa neno lake. Najifahamu. Naona najifahamu pia. Hiyo nyumba akiondoka wote wakakuachia wewe, wako unafanyaje? Tuongee tu vizuri. Watu wakisafiri wote wakisemaje? Wewe baki hapa kwenye nyumba yako unafanyaje? Aha, ngoja tuanze tu hapo. Wewe unawaza nini? Tuanze, wewe unawaza nini? Misukule inakuja nyumbani kwako, majini yanakuja nyumbani, au wako unawaza nini? Hamwezi kuniacha hapa. Nyumba yote hii, hamwezi kuniacha hapa. Si nyumbani kwenu? Eti halo, si nyumbani kwenu hapo? Unawaza nini akilini yani? Hamwezi kuniacha hapa, ili nyumba yote ile, hamwezi kuniacha hapa. Ukifika usiku mpaka hatua za panya unazisikia. Yaani hatua za panya zinakuwa kama mshindo wa wale wakoma wale. Mtu wa Mungu. Kuna watu mko hapa yani mna mawazo ya ajabu. Uko unatembea usiku hivi. Oh. Nakumbuka wakati tukiwa wadogo. Ulikuwa ukituma na mama dukani, miaka ile tukiwa wadogo. Ukituma na mama dukani, unaenda ile saa moja ile, unakimbia kwenye mashimo, unaruka juu. Tulikuwa waoga. Unapokimbia ukiona kishaka hivi, unaona na kichwa kinakukimbilia. Ukiona kikinama na unaona, ukinama na nyewe, ukiinuka na nyewe kinainuka. Ukikimbia na nyewe kinakimbia. My good God. Tulikuwa waoga kwa level hiyo. Aya, sasa mtu wa Mungu. Iko hivi, shetani ana bunduki isiyo na risasi. Ukijua msalabani Yesu alizivua enzi na mamlaka, unapumzika kwenye mateso.
Hilo ni pumziko lako kubwa. Ukijua msalabani alizivua, hakuna mchawi atakuwa mchawi kwako. Narudia tena, ukijua alizijua, hakuna kansa itakuwa kansa kwako. Ukijua alizivua, hakuna HIV itakuwa HIV kwako. Haiwezekani. Alafu inasema akazifanya kuwa mkoko. He spoiled them. Alafu akazishangilia, alipozishinda akazishangilia kwenye ile msalaba. Akasema imekwisha. Imagine unatembea na neno imekwisha kwenye roho yako, imekwisha. Alafu wakwambia si ni ugonjwa gani, ndani ya roho yako nasikia imekwisha. Kila wakati ukitafutia haki yako kwenye msalaba, you are a victor. Umeshinda tayari. Nisikizeni vizuri, naomba nirudie tena. Kila wakati changamoto yako ukaipeleka msalabani, imekwisha. Taambia kwa nini? Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Ila neno la msalaba kwa wanaookolewa mimi na wewe ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo ukitazama msalaba wa Yesu, nguvu za Mungu zinainuka kutoka hapa. Kumbe kuna namna nyingi. Neno la Mungu li hai, alafu lina nguvu. Kwa mtu anavyokaa nalo rohoni, ana nguvu rohoni. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwa wanaookolewa ni nguvu. Kumbe neno la msalaba pia linazalisha nguvu ndani yako ya kusaidia kusimama kwenye changamoto. Kila wakati unapita kwa mazingira fulani, usio unasahau kwamba msalaba ndio asili ya mema, nilitua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Ni mahali petu pa furaha. Nisaidie kusema amen kubwa. Kwa unaposema mimi ni haki ya Mungu, rohoni unatangaza kwamba Yesu alishinda yote yaliyokuwa na nguvu kinyume na mimi. Unaposema mimi ni haki ya Mungu, rohoni unatangaza kwamba Bwana Yesu alishinda vita kwa ajili yangu. Ufahamu utakusaidia kuishi maisha ya ushindi. Pili, inaposema diria haki, upande wa pili manake kutokea kwenye ufahamu wa kwamba Yesu kutoka kwa ufahamu kwamba Yesu alishindana akashinda kwa ajili yako. Ufahamu wa pili pia, ishi maisha sahihi. Inaposema diria haki manake ni kuishi maisha sahihi, right living. Righteousness manake ni right living. Haki manake ni maisha sahihi. Nisaidie kuandika. Sinaangalia tu. Haki manake ni maisha sahihi. Kwa hiyo manake hiyo inazungumzia kwa habari ya maisha sahihi, right living. Right living, maisha sahihi. Nisaidie kuandika. Diria haki manake ni maisha sahihi. Maisha sahihi peke yake ni usalama, peke yake ni ulinzi. Kuishi maisha sahihi peke yake ni ulinzi. Huwezi kusema kwamba umetoka kuzini alafu ukasemaje mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Oh, alinifia msalabani. Kama alikufia kweli maana yake usingeenda kuzini. Right living. Ndio sasa hivi tuna makanisa ambaye kwa jina la neema wanafanya dhambi. Paulo alisema, je, tufanye dhambi kwa sababu neema ipo? La hasha. Sisi ambaye tulishaifia dhambi. Warumi sura 6 mstari wa kwanza na wa pili. Sema kwa sauti, nimeifia dhambi. Sema haiwezi kuishi tena ndani yangu. Yes, very important. Right living. Kuishi maisha sahihi. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi maisha sahihi. Nenda mwambie tena, mwambie kuishi maisha sahihi. Yeah, very important. Ndio kama tunavyoelezea kujua kipi cha kufanya, kipi sio cha kufanya. Niepuke kipi, nifuate kipi. Right living is very important. Kwamba siwezi kuingia kwenye ndoa hii, kwenye mahusiano haya, kwa sababu neno la Mungu limenizuia. That's the right living. Huwezi kunywa pombe ukiwa kanisani. That's wrong. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo ambayo ndani yake pana ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa kulewa pombe hata kama umesikia kule kwa mitandao, that's wrong. Kibibilia imesema jazwa Roho Mtakatifu, lewa kwa Roho Mtakatifu, sio kwa pombe. Yeah. Ishi maisha sahihi. Hata kwenye kula, ishi maisha sahihi. Kwenye kula, nimesemaje? Nirudia, nimesemaje? Kwenye kula ni muhimu pia. Sio kila baada ya masaa mawili mimi napenda soda. Yaani kila baada ya masaa mawili najisikia kunywa. So sawa. It's wrong. Hata kama Yesu yuko mbinguni, hata kama leo ndani yako ni mkuu sana, ni ukosefu wa hekima. Kwa watu wamekufa kwa sababu ya upumbavu huo. Ishi maisha sahihi. So unaanza kula mpaka unapokula unajisikia mwili imekuwa ni zito hivi. Natembea kama tuko wawili hivi. Maana kaanza kufunga, that is wrong. Tatu. Hivi kuna mtu mmoja anabarikiwa hapa? Aya, tatu. Silaha ya tatu, kuhubiri Injili. Aya, kuhubiri Injili. Aya, mmeona yule mwanajeshi. Mnapata picha ya mwanajeshi eh?
Halo, mnapata picha ya mwanajeshi? Mnaona ule mkanda wake wa kijeshi. Alafu mnaona ile hapa si ni wanalitaja lile. Idiria haki. Sasa kwa jina la kawaida nilikuwa tafuta jina la kawaida. Haya. Nini? Sio ngao. Ngao iko sehemu nyingine pia. Haya basi, haya mnamaliza huko. Tatu, kuhubiri injili. Kuhubiri injili ni mabuti. Mwanajeshi lazima awe na mabuti makubwa. Ni mabuti makubwa ambayo hata kama ukimkanyaga nyoka hawezi kung'ata. Watu wajui kama kuhubiri injili ni silaha. That's very powerful. Ngoja naonyesha kitu. Haya, na kufungiwa Waefeso 6:15 sasa. Waefeso 6:15. Ndio maana nenda akawatafuta washirika ambao wanashuhudiaga wenzao. Ni washirika wenye amani, wachangamfu, wana furaha. Yaani ni watu fulani ambao Mungu amewapa kama zawadi ya amani. Amani kama nenda akatafuta washirika ambao kila Jumapili lazima aje na mtu. Lazima aje na mtu kila Jumapili. Nenda kawakute. Wana furaha kila wakati. Nenda kaangalia. Haya. Biblia inasema hivi, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Unavyohakikisha angalau mimi mwezi hauwezi kupita sijapata mtu wa kuwepo kanisani. Haiwezekani bwana. Ukamshuhudia jirani yako, ukamshuhudia nani, ukamshuhudia mfanyakazi mwenzako, ukamshuhudia na huyo. Wakati mwingine unajua hata na mabinti wale vijana ambao wanawatafuta wale. Anambia, nataka nikoe, mwambie tuonane kanisani. Kivulini tutakuwa na mazungumzo. Saa ngapi? Saa moja. Saa moja tuonane pale. Wewe ikifika saa moja tupigie. Akija saa moja ambia tuingie kwanza ibadani. Alafu msukumizie, mwambie Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ongea naye ili mazungumzo yangu mimi na yeye yaishi. Kuna kijana wangu mmoja hapa, sitamtaja jina lake. Siku moja binti kabisa, mabinti wa siku hizi ni hatari sana. Naomba niwaambie mabinti, naomba niwaonye. Mabinti, naomba niwaonye. Ninakoma kama ni mshirika wangu, usije ukamfuata mwanaume na kumwambia Mungu ameniambia wewe ni mume wangu. Hayo sio maadili ya Kiafrika. Hata kama yako kwa Biblia, huo ni ujinga. Mwanamke unamfuata, binti unamfuata kijana kiume, ni maana tu niseme najisikia kupenda na napata msukumo kwenye roho yangu ya kwamba wewe ndio mume wangu. Hayo maadili hatuna Afrika. Mwanaume akiusikia anasemaje? Muujiza umekuja. Kijana wangu akamwambia, yani ameenda dukani, alafu yule binti akamwambia, kaka, nimetokea kukupenda. Oh, asante kwa kunipenda, nimevutiwa na wewe. Anakumbuka Pastor Alphonse. Wakafanya mazungumzo, akamwambia basi chukua namba yangu ya simu, alafu tufanye hivi, Jumapili njoo kanisani kwetu, ili baada ya ibada tutakaa kule hata kwenye miti pembeni, tutayazungumza. Sema hilo tu. Nishampata kijana. Kijana akasokomezea mpo kwenye ibada. Akaja huyo binti. Mimi sikuwa najua. Akaanza Pastor Alphonse kufundisha. Akafanya mambo yake pale Pastor Alphonse. Nilipokuja nikaendelea na somo la Pastor Alphonse. Alipotoka ibada ilipoisha akamwambia huyo kijana wangu, ubarikiwe, nimeshaelewa. Kurudi tena. Ikaishia hapo. Alipompiga sema, yani ile kanisa lenu lile nilielewa vizuri, sitarudia tena. Kwani ilikuwaje? Basi nilishaelewa mimi. Kuhubiri injili ni usalama wetu. Kila mshirika aliyoko hapa kanisani, Mungu amekupa huduma ya upatanisho na amekupa neno la upatanisho. Tunafanya kazi ya kupatanisha ulimwengu na Mungu. Hiyo ni kazi kubwa mno. Unapomleta mtu mmoja kuja kuokoka kanisani, unampatanisha na Mungu. Jaribu kufikiria mbingu zitakuangaliaje. Ni furaha mbinguni mwenye dhambi moja akitubu. Imagine umemtoa mtaani, umemlipia bodaboda, umemlipia bajaji, amefika kanisani, akaokoka, ukaifanya mbingu ifurahi. Unafikiri kama ukifanya mbingu ifurahi, kwani mbingu isikufurahishe wewe? Itakufurahisha. Itakufurahisha. Mimi nishangaa kwamba Paulo anazungumzia kwamba pia kuhubiri injili ni silaha. Kawatafute Wakristo ambao wanahubiri injili vizuri. Kuna vitu hawavifahamu hata kwa maisha yao. Kama shambulizi ya nguvu za giza, hawajui hivyo vitu. Nani anaelewa ninachosema? Jitahidi sana mtu wa Mungu. Yaani wale marafiki zako wale somba leta kanisani.
Tupie kanisani. Wewe watupie kanisani. Wache. Mimi na Roho Mtakatifu tutamaliza naye. Mfanyakazi mwenzako dili naye kila siku, mwambie Bwana, twende kanisani kwetu, twende kanisani kwetu. Kuna vitu kule vitakusaidia. Twende kanisani kwetu. Kuna watu mko mahali hapo ambao hamna ujasiri na kanisa lenu. Ukiulizwa swali ya kwamba unasali wapi? Maeneo fulani bwana. Tuko pale. Wapi? Kule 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 Nyahanga kule. Eneo gani pale? Kuna kanisa lipo pale bwana. Limejificha ficha kidogo. Na sana na kuangalia. Lakini nataka mkute Mkristo amekwambiaje? Twende kanisani kwetu. Umechoka? Twende. Twende kanisani kwetu. We twende pale, utamkuta Mungu atakufungua. Hao watu ni sawa na mwanajeshi ambaye ana mabuti. Tayari ameshafikisha silaha tatu za muhimu pale, ana mabuti. Jaribu fikiria uenda jeshini, Jaribu fikiria uenda jeshini na raba. Jaribu mwiba moja tu nakurudisha nyumbani. Mwiba ukikanyaga tu mwiba hivi tayari huwezi kutembea tena. Lakini yale mabuti likishuka kwenye mwiba hivi lavunja mwiba. Kwa hiyo maana kuna usalama tunapohubiri Injili. Nisikize vizuri pia. Unajua ni usalama kwako unapoambia watu habari za Yesu. Kuna vitu hata kuambiaga. Ile tabia kunyamaza nyamaza ndio maana unaambiwaje? Ambia, kwani wewe unywa kipombe? Ukiwahubiria Injili watajua ni tofauti na wao. Watu wa Mungu, hubirini Injili, washuhudieni watu habari za Yesu. Ninawaambia majirani zako, waambie wafanyakazi wenzako, waambie twende kanisani kwetu. That's very powerful. Nani hapa kanisani ambaye angalau kwa uwepo wako una mtu angalau mmoja mpaka sasa hivi? Hebu weka mkono wako juu. Angalau una mtu mmoja mpaka sasa hivi. Uliwahi kumwambia usiogope sasa, weka mkono juu kabisa hivi, kabisa. Weka mkono kabisa. Umeona sasa angalau. Sasa hawa angalau wana watu wawili, watatu, wanne, watano. Nani ambaye una watu watano angalau kwa kupitia wewe angalau tano kwenda juu? Nyosha mkono juu. Tano kwenda juu. Umeona? Una kijana huyu ni mgeni kabisa. Nyosha mkono juu. Mgeni kabisa, ina tano kwenda juu. That's very powerful. Ni ishara kwamba umelipenda kanisa, unalipenda kanisa lako. Kama unalipenda utaanza kuwaita watu waje kanisani. Unalipenda kanisa lako. Utakuta mtu ambaye unaenda wapi? Naenda mjini. Sasa tunashindwa kuelewa. Naenda mjini, naenda ibadani Nyahanga Kivulini, kanisa la ABC chini ya mchungaji Ibrahim Amasi. Kwa taarifa zaidi fungua Radio Divine. Alhamisi saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili. Exactly. Akina mama mlioko hapa unadai miango ni mgumu sana, hawezi kaka, mgumu sana. Embu simama. Ulimfungulia mume wako redio. Alafu akasemaje? Huyo ndo mchungaji wenu, alafu akaendelea kusemaje? Mchungaji wenu anafundisha vizuri, alafu ni mlevi mume wake. Kwa hiyo huyo ndo mchungaji wenu, wao anafundisha vizuri. Alafu ndo alikuwa anagusia vitu vitamu mle. Wakati mwingine nishindanishe mimi na mume wako. Na mtoa anakimbia. Break ya mwisho atakuja kuokoka hapa kanisani. Lakini wewe, wakati wa kipindi uko zako umelala. Fungua redio ifungulie mpaka voice ya mwisho. Alafu jifanye unaisokomeza kwa mume wako. Wewe mwache asikie tu, anasikia anasikia, anaanza kuona kuna usalama. Kumbe mke wangu anasali hapa. Kwa huyu mtu pana usalama. Yeah. Uwe mhubiri wa Injili. Paulo anamwambia Timotheo, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Nawe fanya kazi pia ya mhubiri wa Injili. Sema amen. Vuta watu, rafiki zako, fanya kazi wenzako. Usimuonee aibu mtu. Yeyote ambaye anaenda jehanamu moto wa milele hapaswi kuonewa aibu. Unapaswa kulia, mlilie kwenye maombi na waziwazi. Ha? Ushuhuda wa Yonggi Cho, mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye ameenda mbinguni hapa juzi, ila ndio mwenye kanisa kubwa kuliko yote duniani. Ana shirika milioni 1.5, kanisa la mahali pamoja. Ni mchungaji mwenye watu wengi duniani. Anasema wakati anaokoka, kuna binti moja alikuwa anamshuhudia, alienda kumshuhudia. Anasema ile binti akaanza kumshuhudia habari za Yesu. Alafu anasema Nikamtukana, nikamwambia ukiniona nisalimie, niambie vitu vingine, ukiniambia hivyo nitakupiga. Anasema akamwambia hivyo mara ya pili. Siku moja anasema yule binti alipomwambia habari za Yesu, Yonggi Cho akamtukana, akapiga magoti yule binti, akalia, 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 anaomba, anamlilia huyo Yonggi Cho, akalia. Dr. Yonggi Cho akaenda kumwambia, samahani dada, nimekutukana, nimekukosea eh? Kama nimekukosea naomba unisamehe. Maana kavutwa na yule, analia kwa uchungu mno, maana analia hivi. Samahani dada, samahani, acha kulia sasa, acha kulia. Sasa unalia nini? Nalia kwa sababu nakataa wokovu, unapaswa kuokoka. Unapaswa kuokoka. Basi naokoka ili unyamaze. Basi naokoka. Basi na wakaamba sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nakuja kwako, nakuja kwako. Haya, okay, kwa sababu umeokoka leo, kitu unasoma Biblia iko wapi? Hii hapa, chukua kwangu. Haya, nitaanza kusoma. Bwana amenililia sana. Ndio alipoenda nyumbani aanze kuisoma sasa Biblia, mimi huyu aliyempa alikuwa analia. Alivyoanza kusoma ndo kaokoka mpaka leo. Leo mchungaji mwenye kanisa la watu 1.5 milioni na yuko mbinguni sasa hivi, ameenda mbinguni. Hao watu wanaenda kuzimuni, usiwaonee aibu. Waweza kuona ana mkanda huko hapa. Joel yuko hapa. Siku moja anatembea barabarani na mtu mmoja mfanyakazi wa serikali ila anavuta sigara. Akaambia, "Hele hele." Basi akagoma. Unasemaje? Ongea na kusikia unasemaje? Unasemaje? Samahani. Unajua bwana, Yesu anaweza kukusaidia ukaache hiyo sigara. Yesu anaweza kukusaidia, anaweza kukusaidia akakufungua ukaacha sigara. Hiyo ni mbaya, itakusaidia kama unatamani uache siku moja. Yesu anaweza kukusaidia. Kaambia basi hamna shida, chukua namba yangu ya simu. Unaona? Yaani hakuna mwenye dhambi mwenye nguvu kwenye dhambi. Kila mwenye dhambi anatamani mtu akumwambia toka hapo. Ndio maana Biblia inasema tuna neno la upatanisho, tuna namna ya kuwapatanisha watu na Mungu. Kwambia acha hiyo kitu, kuna majibu kanisani. Hubiri Injili, ni usalama wako. Mtu natuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. Mahali pa kumwonya mtu mwambie, muonye, mwambie haya matusi sio mazuri bwana. That's why lazima uokoke. Nikiokoka nitapata nini? Mwambie Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Ukiokoka atakupa nguvu za kushinda iko kitu. Twende kanisani. Leo anaokoka inakuwa furaha mbinguni na Mungu na mbingu sitafanya maisha yako yatakuwa ni ya furaha. Haya. 4, chap chap. Ngao ya imani. Ngao ya imani, Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Ngao ya imani ni silaha hiyo, ngao ya imani. Waefeso sura ya 6 mstari wa 16, Biblia inasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Unapata picha gani ya yule mwanajeshi? Mkuki ukirushwa, kuna wakati wa kina Paulo, ile sasa hivi sidhani kama iko applicable sana. Walikuwa na ngao kwa ajili ya kuzuia mikuki. Ngao. Sasa ngao inaweza kuzimisha mishale ya moto. Imagine shetani waga anarusha mishale inaitwa ya moto. Mishale ya moto yule mwovu. Maana yake nini? Sikilizeni vizuri, sikilizeni vizuri. Kila mmoja nataka nielezee kwa kifupi kabisa kwenye ile eneo la ngao ya imani. Ulikuwa unatembea barabarani, ghafla ukasikia pamechoma kidogo. Umeona kuna kitu kimechoma kimeshika. Unajua miili bwana ina namna yake. Kuna wakati sio inakuwa inafanya vitu gani, unashangaa tu kitu kile kinavuta kama mtu anayevuta utumbo ukatike. Aha. Ukikuta hiyo hali ikikutokea sekunde yote wakati wote, ukasema kwa jina la Yesu, mimi ni haki ya Mungu katika Kristo, tayari umebeba ngao, alafu ule mshale wa moto uliokuwa unataka kugusa tumbo lako, unagonga ile ngao, unaruka pembeni. Then you are safe, uko salama kutokea pale. Ila Wakristo wengi akiona hiyo hali imekuja, anaanza Sasa nasemaje? Kaza, kaza. Sana anamwambiaje yule kibaraka wake? Kaza wewe. Nisaidie nikae pale. Nisaidie nikae. Jasho la kutoka hapo sasa. Lakini swali haraka haraka. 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 Hiki kichwa kilikuja kutoka maradi. Kikaingia hapo. Haraka.
Uenda hospitalini, anaambia shida nini? Kilikuja tu mpu, kumbe ni mshale wa moto. Mshale wa moto. Kwa sababu umekutana na msalabu, mtu asiye na ngao ambaye ni mtafiti, anaanza kujiuliza maswali, yamkini nini? Au kwa sababu nimekula na nini mihogo mibichi? Anasema kitu gani? Au kwa sababu nilichanganya chakula fulani. Sio ni kitu gani? Maana sielewi. Ila Mkristo ambaye anasema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, Shetani, ondoa udanganyifu wako hapo. Tayari ameshika ngao. Na ule mshale umegonga kwa ile ngao, umeruka kule. Unamwona yuko amesimama, yuko smart, anaendelea vizuri. Usipende kuwa mtafiti sana. Usipende sana kuwa mjuaji sana kwamba tumbo la choma choma, la choma choma, la choma choma. Unasemaje? Hii ni ishara ya nini jamani? Mbona kama vidonda vya tumbo tena? Nani kakuambia una vidonda vya tumbo rafiki yangu Mswahili? Nani kakuambia una vidonda vya tumbo? Haya, unasikia moyo ni kama mtu anapiga push up kwenye moyo wako. Mbubu, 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 mbubu. Unasemaje? Hey, furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Ukisema hivyo tayari umepiga ule mshale, umeruka pembeni. Sema amen. Nani ameelewa ninachokisema mimi? Nipate washirika wa namna hiyo. Hata kama una maneno mengi umebakisha nao uzima Mungu ndani yangu, sema hiyo. Hata kama una maneno mengi umebakisha mwili wangu na hekalu la Roho Mtakatifu, sema hiyo. Ile ulionayo ndio ngao yako sasa. Come on. Ndio nayo hiyo ndio ngao yako. Ukisema mwili wangu na hekalu la Roho Mtakatifu, ndio ngao yako hiyo. Huo mshale wa moto unagonga hiyo ngao, unaruka pembeni. Hiyo inaitwa ngao ya imani, the shield of faith. Tena imesema zaidi ya yote, zaidi. That's very important. Hapo ndo kwenye mazoezi ya Ukristo. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Zaidi, maana zaidi ya kweli kinoni, zaidi ya vilivyotangulia, zaidi ya diria yake, zaidi ya kuhubiri Injili, zaidi ya yote. Hey, miaka kadhaa iliyopita tukiwa tunahubiri Injili kule Same, wahubiri wa Injili wote wawili wakapigwa na mishale, na mimi nilikuwa pale. Pigwa na mishale wawili. Wa kwanza akaanza kuendesha. Akikaa, haya repako, repako. Hapo tulikuwa tunawaita meja. Yaani dakika mbili ni nyingi. Akirudi. Sasa wakaniita mimi, nilikuwa wakati huo nilikuwa ni mission ya wanafunzi, mimi nilikuwa ni associate. Mimi sikuwa mwanafunzi, nilikuwa nishamaliza chuo. Wakaniambia hivi, Meja, Meja, mimi nafikiri wewe uhubiri sasa, uhubiri kwa niaba yetu. Waliweka sheria wakasema hapaswi kuhubiri mtu ambaye sio mwanafunzi. Sisi tulikuwa tunaenda tu kuwatia moyo na kuwatia nguvu. Nenda kahubiri, wakati ule nilikuwa nahubiri mikutano ya Injili. Nikamwambia nini kinawatokea rafiki zangu? Akaniambia Meja, nitaenda kujisaidia mbele za watu Meja. Sema mshale wa moto. Ya watu, usitembee na mshale wa adui unaopeleka government. Sema ngao ya imani. Tano, chapeo ya wokovu. Silaha rafiki, hizo zote ni silaha. Chapeo ya wokovu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Chapeo ya wokovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Chapeo ya wokovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Maana yake ni chapeo ya wokovu? Kwenye ufahamu wako, jua na kujua na kujua na kujua ya kwamba Yesu alikusamehe dhambi na wewe umezaliwa mara ya pili. Jua na kujua alikuokoa katika nguvu za giza, kukumisha na kuingiza kwenye ufalme wa nuru. Jua na kujua umesamehewa dhambi zako. Jua na kujua kwenye moyo wako, jua kwenye ufahamu wako. Nani anajua kwamba ameokoka? Nyosha mkono juu. Nani ambaye ameokoka hapa? Aya, ngoja. Simama tu. Aya, nyosha hivyo. Nani ambaye? Haujaokoka. Haujaokoka. Angalia hii mechi, tutatoboa asubuhi hapa. Haujaokoka. Hujaokoka wewe. Wewe ni mweusi, waliokoka ni weupe. Haujaokoka. Tulieni, nyosheni mkono. Wangapi wameokoka? Nyosheni mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Haya, pale msalabani Baada ya Mungu kumwokoa mwanadamu, alifanyaje pia? Alichukua magonjwa. Haya, wewe sio mgonjwa,
Sio mgonjwa.
wenzako sasa. Kama imewezekana kusema nimeokoka, tukio moja lilichukua vitu vyote. Hamjanielewa. Kwa nini Mkristo akiambiwa hujaokoka anasema nimeokoka, lakini akiambiwa wewe ni mgonjwa, una kansa, hii iliingiaje? Nani amenielewa sasa? Mmeelewa vizuri sasa? Tukio moja libeba vyote. Tukaambia sasa hivi umeokoka? Ndio nimeokoka, nampenda Yesu, kanisa langu ni ABC, mchungaji wangu ni Pastor Ibrahim Amas. Wow, mwamba mwamba mwamba. Wow. Tukwambia kwamba unaumwa pressure, una hypertension, unaumwa vidonda vya tumbo. Oho. Sema nimeokoka. Kwa sauti kubwa. Chapeo ya wokovu hiyo. Okay, nani ameelewa kwenye chapeo ya wokovu? Naelezea kama ni simple and clear, lakini eleweka vizuri sana. Wangapi wameelewa kwenye chapeo ya wokovu? Jua umeokoka. Wakati umeokoka alichukua maskini, alichukua magonjwa na vile vitu vyote. Sema amen. Sita, upanga wa Roho. Hiyo ni silaha ya sita, upanga wa Roho. Waefeso sura 6 mstari wa 17, tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho. Hey! Ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho maana yake ni neno unalolisema kwa kinywa chako. Inaitwa rema. Neno unalolikiri au kulisema kwa kinywa chako, huo ni upanga wa Roho. Ni neno ambalo unalikiri, unalisema kwa kinywa chako kwa ujasiri. Unaposema mimi siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuwa maskini, siwezi kuzuiliwa kwa sababu alichukua msalabani dhambi zangu, kwa sababu alinisamehe dhambi zangu, kwa sababu alilipa gharama kwa ajili yangu. That is rema. Huo ni upanga wa Roho Mtakatifu. Ukisema siwezi kuwa mgonjwa, hey, Roho Mtakatifu anachukua huo upanga na ikata kansa. Aja neno mtu mmoja mahali hapo. That is it. Hiyo ndio yenyewe. Ukisema siwezi kuwa maskini, Roho Mtakatifu umeshamrushia upanga, anaudaka, anakandamizia ile roho ya kimaskini nyumbani kwenu, ntaa inaishia pale. Mkiutoa, hii inaitwa mkiutoa upanga wa Roho. Ndio niliwafundisha nguvu ya unabii. Wiki mbili zimepita nilifundisha nguvu ya unabii. Unaposema unampa silaha Roho Mtakatifu. Unaposema unampa silaha Roho Mtakatifu aishinde hiyo roho. Ndio maana naamini Mkristo anayekiri vizuri hawezi kuingiliwa na pepo, sababu tayari ana upanga wa Roho Mtakatifu. Jifunze kukiri kwa sauti. Usipende kuwa yule Mkristo ambaye ni wa chini chini, zile hekima za kidini zile chini chini, hutaki sauti yako isikike, unaongea kwa chini chini. Jifunze kuwa Mkristo unazungumza kwa ujasiri mbele za watu. Naenda mbele kwa jina la Yesu. Unaposema vile, Roho Mtakatifu ambeba huo upanga, aenda kuangusha kile unaokuta ambao umesimama mbele yako. Unaposema napiga hatua, anaondoa upinzani mbele yako. Jifunze kukiri kwa sauti, kwa sababu unafikiri kwa sauti unampa silaha Roho Mtakatifu. Saba, silaha ya saba ni aina zote za maombi. Aina zote za maombi. Waefeso sura 6 mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu. Unavyoomba kwa ajili ya kanisa lako, unavyoniombea mimi, hii ni na neno la wakati kwa ajili yako. Unavoombea familia yako, unavomwombea mke wako, unavoombea wanao, unavoombea biashara yako, unavoombea familia yenu, ni silaha pia. Yes, ni silaha pia. Aina zote za maombi ni silaha. Na hiyo nafikiri tulifundisha mwaka jana mwezi wa kwanza. Taangalia namna ya kuja kulifundisha pia mwaka huu. Aina zote za maombi pia ni silaha. Unapofanya maombi, unapoamka asubuhi, unaomba kwa ajili ya wanao, unaomba kwa ajili ya ndoa yako, unaomba kwa ajili ya familia yako, unaomba kwa ajili ya kazi yako, unaomba kwa ajili ya biashara yako. Hiyo ni silaha pia rohoni. Nani ameelewa vizuri silaha zote za Mungu? Haya, sasa wewe ni mwanajeshi sasa. Hawa ndio askari wa mbinguni. Hizi ndio silaha za askari wa wapi? Ana kweli kiunoni, belt, ana dirii yake kifuani, alafu ana nini? Ana mabuti, alafu ana nini? Ngao ya imani, alafu ana nini? Chapeo ya wokovu, element of salvation. Hamna mwanajeshi asiye na Helmet. Imetumia neno helmet of salvation. Kiingereza imetumia helmet. Maana yake ni usalama wa kichwani. Usiwaze vibaya. Angalia vizuri unavyowaza. Waza mara nyingi ya kwamba nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu, vitu kama hivyo. Helmet. Alafu ya mwisho ni kwa sala zote, inakuwa ndio ukuta sasa. Sala zote ni kama fence. Weka mikono yako juu, sema mimi ni askari wa mbinguni. Nimezijua silaha na kuanzia leo ninaweza kusimama siku ya uovu. Sasa Biblia inasema hivi, ukishajua yote haya, ukisha kuyatimiza yote, kusimama. So stand. Kazi yako ni kusimama kwa sababu una silaha zote. Nyosha mikono yako, sema ninazo silaha zote, nimezifahamu na kuanzia leo nitazitumia, zitanipa maisha ya ushindi kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi kwenye haya maisha, sitashindwa kwa jina la Yesu. Naendelea mbele, hakuna cha kunizuia. Sio ugonjwa, sio maskini, sio roho za giza, sio mapepo, wala sio chao. Najua mimi ni nani. Mimi ni askari wa mbinguni. Mimi ni askari wa mbinguni. Niko kwenye jeshi ambalo amri jeshi ni Yesu Kristo. Mtangulizi wangu alishinda, alishinda mauti, alishinda magonjwa, alishinda umaskini kwa ajili yangu. Amri jeshi yuko mbele yangu, ameniambia katika mambo yote nitashinda, nami nitashinda. Ameniambia amechukua magonjwa, siwezi kuwa mgonjwa. Ameniambia amechukua laana, siwezi kutembea na laana. Najua mimi ni nani. Arabakota. Weka mikono yako miwili juu, sema ninaye amri jeshi. Hakubaliani na magonjwa, hakubaliani na umaskini, hakubaliani na upinzani. Kila ukuta mbele yake si kitu. Dhoruba alinyamazisha. Na mimi pia aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Naendelea mbele, napiga hatua kwa jina la Yesu, ninashinda na zaidi ya kushinda. Somebody say amen. Oh, karamanda rabakosa rabasha. Hey, karamanda rabakosa. Nimepakwa mafuta mabichi, oh, pembe yangu umeinua. Ndiyo maana nina uhakika, ninashinda, oh, kwa sauti moja. Oh, nimepakwa mafuta pembe yangu umeinua, ndio maana.
Usiache kusubscribe akaunti ya YouTube ya Pastor Ibrahim Amasi, kulike na kufollow page ya Facebook ya Pastor Ibrahim Amasi. God bless you.